Ninataka kwenda mbinguni. Hata kule kutaka kwangu nitafanikiwa kwa sababu akili yangu ni ile inayotamani mbinguni. Mwili ile mjeledi unamaanisha nini? Unamaanisha ile damu iliyotoka. Mwili wangu umetakaswa, mwili wangu umeoshwa kwa damu ile iliyomwagika kupitia ule mjeledi. Ndio maana aliyeokoka sawa sawa hawaki tamaa ya mwanamke, hawaki tamaa ya mwanaume. Aliyeokoka sawa sawa, sema amina, sema amen. Damu ile ya mjeledi imeutakasa mwili, imefisha mambo mabaya, amekuwa mtu mwingine, hata mwili wake umekuwa mwingine. Kabinti kaliyookoka, kaliyomkiri Yesu kwa kinywa chake, ukimwambia habari za nje, mambo kanasema mambo kwa Yesu. Haleluya! Maana mwili wake umetakaswa. Hata kama ni mwanaume mwenye fedha za namna gani, binti aliyemkiri Yesu kwa kinywa chake, ile damu ya mjeledi ile imeutakasa mwili wote, amekuwa mtu mwingine, hawaki tamaa, macho yametiwa nuru. Ile damu, taji ya miiba ilileta amani kwenye akili zetu. Sema amen. Sema amina. Mjeledi unamaanisha ile damu iliyotoka kwenye mjeledi, inamaanisha kwamba miili yetu imetakaswa kwa damu ya Yesu iliyomwagika kupitia mjeledi. Yohana 17 ule mstari wa 17 unasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tumesikia neno la Mungu, ndiyo maana tukawa tunasimamia kwenye ile kweli. Tunapata hofu ya Mungu kumtumikia Mungu kwa sababu ya ile taji. Akili yetu imetakaswa ili kwamba tumjue Mungu zaidi. Tuende kwenye maandiko. Haleluya. Nanielewa kanisa dogo la Mungu. Uko pamoja mwana wa Mungu. Haleluya. Ili miili yetu ifanane na Yesu mwenyewe. Ule mjeledi ulimfanya mtu aliyeokoka, yaani naongea na wewe. Mtu aliyeokoka mwili wake unafanana na Yesu. Ndio maana ukisoma ile Mathayo sura 26 mstari 26 mstari 67 unakutana na neno moja. Yesu alipokamatwa akapelekwa kwenye mabehewa, kwenye kambi. Unaona, alipopelekwa pale akamfuata Yesu. Petro yuko nyuma wapendwa, anamfuata, anaenda. Kamama kamoja kakamwona, na huyu naye alikuwa na Yesu. Mimi simjui mtu huyu. Unajua pale kalipomsonda kale kamama mara ya kwanza, Biblia inasema alikuwa kwenye moto, akatoka akakimbia kwenda kujificha kule kule, akakutana na mwingine, huyu naye alikuwa na Yesu. Mimi simjui mtu huyu. Akakimbia tena, akaenda akakutana na kundi kubwa la watu. Wewe nawe Petro, si ulikuwa pamoja na Yesu? Hata usemi wako unafanana naye, hata ile tembea yako unafanana naye. Pointi ile ilipomalizika, Yesu akageuka shingo akamwangalia Petro, akakumbuka ameambiwa jogoo atawika. Ukimwacha Yesu huwezi kupata kwenda sehemu nyingine ya amani.
Popote pale unaona ni kama hapa ninarogwa, unakimbia tena. Hapa kuna namna fulani, hapa biashara yangu haipo. Kila mambo yakakataa. Kila mahala utaona pana kwamba hapa hapafai. Mwisho wake Petro, Yesu akageuka akamwangalia, akalikumbuka lile neno. Jogoo akawika, akalikumbuka lile neno. Ni hatari sana kumwacha Yesu. Ni hatari sana. Ni hatari sana mwana wa Mungu. Naomba usome ile Ibrania. Ibrania ile. Na kupeleka kwa haraka kwa sababu ya muda. Ibrania sura ile, hapana, Ibrania hapana. Hapana. Naongelea habari ya ule mwili. Ule mwili ni wa thamani, mwili wako. Mwili wako ni wa thamani mbele za Mungu. Hebu jaribu kuuvika vizuri, valisha nguo yako vizuri. Nguo inayomstahili binti, kaa kama binti, maana unafanana na yeye. Mama kama mama, vaa nguo inayofanana kama mama. Kijana uvae nguo inayofanana na kama kijana. Petro alionekana kwa sababu alimkiri Yesu kwa kinywa. Yesu huyo huyo alitembea na Yesu kwa sababu alifanana naye. Ukimkiri Yesu kwa kinywa, mambo yote uyafanye kulingana na sawa sawa. Upitemo kule unaoagizwa, pitamo. Maana Mungu ameweka kitu ndani ya mwili. Sema amina, kanisa la Bwana. Sema amen. Nitie moyo kusema amen. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, neno linasema Bwana akafanya mtu kwa mavumbi. Bwana akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, ikawa hai. Tayari ndani ya mwili wangu, ndani yako kuna kitu cha thamani sana tu cha Mungu. Ndio maana mtu akimkosea Mungu, akifanya dhambi, Mungu huwa anaumia, anaumia sana. Mungu anaumia sana, maana kuna kitu cha Mungu. Mungu alipulizia. Sisi ni udongo. Mwili huu hautaenda mbinguni. Eti wanasema li mwili hii, li mwili hii na lenyewe haliendi mbinguni, litaniachisha kwenda mbinguni. Hapana. Yesu alipokuja duniani, cha kwanza kurekebisha ni mwili. Cha kwanza kuutengeneza ni mwili. Mwili utengenezwe na ule mjeledi, damu imwagike, halafu kwanza uwe salama, utakasike, mwili uwe salama, ili uwe na haki, usiwe na hatia mbele za Mungu. Mwili huwa ni udongo, lakini mjeledi ule ulisababisha ili damu utakasike mwili, usiwe na hatia kwa Mungu, na hata watu wanapokutazama namna hii, mwili wetu tuuvalishe vizuri. Tumeona leo mimi nimetia suti, nimeuficha mwili wangu, ninapendeza mwana wa Mungu. Usivae ovyo ovyo. Haleluya, haleluya. Mwili wa thamani, kuna kitu cha Mungu. Ndio maana mjeledi wa kwanza kufanyiwa tukio baya ni kwa ajili ya mwili utakasike, maana kuna kitu cha Mungu. Kilichofuata pale ni akili. Akili yetu itakasike, imjue Mungu. Akili yetu itakasike, imjue Mungu. Ninasikia kama mnanielewa eti. Yes. Nasikia kama mnanielewa.
Maana ni kanisa lililo na Roho Mtakatifu. Haleluya! Mpe Yesu makofi yaliyo hai. Amen. Amen. Ili akili zetu zitakaswe tufanane na Yesu. Tuimbe na wimbo hapa. Pamoja na kwamba umekaa hivyo hivyo, lakini tukaimba. Nataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane naye, ninataka nifanane na Yesu, ninataka nifanane naye, kuomba kwake. Haleluya. Oh, Baba yangu. Ninataka nifanane naye, pembeni yake. Ninataka nifanane na Yesu. Ninataka nifanane naye. Haleluya. Inatosha wana wa Mungu. Inatosha waenda mbinguni. Inatosha. Inatosha. Ninachotaka kukwambia pale, uheshimu mwili wako. Uheshimu mwili. Mwili wako Yesu aliugharimikia. Mwili wako Yesu aliufia. Uheshimu mwili wako, uvalishe vizuri. Paulo akasema, akamwambia Timotheo, na uvae nguo zinazofanana. Mwanamke na avae nguo inayomstiri mwanamke, na mwanaume avae nguo inayomstahili mwanaume. Haleluya! Hatufanyi hivyo kwa sababu sisi tunayo akili ya kujua, ya kumjua Mungu. Tunakwenda kwenye taji ya miiba, taji ya miiba. Akili zetu zitakaswe ili kumjua Mungu wa kweli. Ni agano hilo, agano Mungu ameweka agano kwetu. Ibrania, msomezi msome kwamba Ibrania sura ya 9 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema
Ibrania. Amina. Mungu akubariki msomaji.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 17.
Amina.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu,
Kwa maana agano letu wanadamu kwa Mungu
lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu,
lina nguvu. Tukio la agano kwa mtu
kwa kuwa halina nguvu kabisa
halina nguvu kabisa.
ikiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Kama mtu hajakufa, agano halijakamilika.
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu.
Hata lile agano lilipoanza pasipo damu.
Maana kila amri alipokwisha kunena na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na surufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu.
Amina.
Na ile hema nayo vyombo vyote vya ibada alinyunyizia damu vivyo hivyo.
Amina.
Katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Hakuna ondoleo la dhambi. Asingekufa leo wewe usingekusanyika. Kumbe ilibidi mtu afariki kwanza. Kumbe ilibidi mtu amwage damu yake kwanza, ndio mimi na wewe tukae pamoja namna hii. Naomba usome tena, tuunganishe pale Kutoka kitabu cha 24 mstari wa 6.
Kutoka sura 24 mstari ule wa 6, Biblia inasema, Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli,
Tukitia katika bakuli
na nusu ya ile damu akaingiza juu ya madhabahu.
ile nusu ya damu akainyunyizia madhabahu.
Kisha akakitwaa kitabu cha agano
Akachukua Biblia
akakisoma masikioni mwa watu,
akawasoma mbele yenu.
akasema, Hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda,
Haya yote aliyoyasema Bwana tuliyoyasikia tutayatenda,
nasi tutatii.
na sisi tutatii.
Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Amina. Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Waebrania. Tumeona kwamba kumbe mpaka mtu alikufa kwanza, alimwaga damu. Tukaja kitabu kwa wana wa Israeli, Musa akachinja wanyama, akakinga ile damu. Biblia inasema nusu ya ile bakuli akaanzia madhabahuni, akainyunyizia madhabahu. Alipomaliza kunyunyizia madhabahu, wana wa Mungu, kanisa la Bwana, akaenda kwenye Biblia, wale watu akawafundisha, akawasomea neno la Mungu. Alipomaliza tu hivi, kanisa lote likaitikia maneno aliyoyasema Bwana, maneno aliyonena mbele yetu Bwana tumeyasikia. Wakamalizia, na sisi tutayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Furaha yako namna hii, kuketi kwako kwa amani namna hii, ukumbuke kuna mwanaume alimwaga damu. Ukumbuke kuna mtu aliteseka ndivyo ndivyo. Kupendeza kwako, kuvaa kwako kuna namna hii, ujue kwamba kuna mtu alikufa. Kufikiri kwako vizuri habari ya Mungu, kuna kitu kilifanyika juu ya akili yako. Ndio maana umekuwa wa kwanza kutoa mchango wa kanisa, ndio maana unatoa zaka, ndio maana mbele ya madhabahu ya Mungu watu wanapangana karibu na kupungua madhabahu kwa ajili ya kutoa zaka. Ndio maana wanagombania watu, kuku umeona wapi kuku wa 5,000 anunuliwa 40,000? Umekwisha kuona wapi? Ni ile akili ya kimungu ya kumjua Mungu. Hebu jipongeze kwa makofi. Haleluya! Unayo akili na mabadiliko, si wa duniani tena wewe. Ujue kwamba kuna mtu alifariki, akili yako imebadilika, mwili wako umetakasika. Musa cha kwanza akakinga kwenye ile bakuli, akanyunyizia madhabahu. Cha pili akasoma Biblia. Cha tatu akachukua ile nusu iliyobaki akaanza kunyunyizia damu. Hakuna cha kwamba mimi nina shati jeupe wala usinimwagilie, hakuna. Haleluya. Hakuna cha kwamba mimi nina suti nzuri usinimwagie yale madamu. Wote walinyamaza, maana wanajua hicho ndicho mtakaso, huko ndiko kubadilika, kumjua Mungu. Ile damu inatakasa wote wali. Na Musa alihakikisha kila mmoja limempaka lile tone. Nikawachekesha Ijumaa, nikawaambia hata kama umevaa vizuri ukidondokewa na yale maadamu, hakuna kukohoa, wewe nyamaza tu. Watu walitakaswa kwa damu ya mnyama. Leo sisi tunatakaswa kwa mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu, amekufa kwa ajili yetu. Leo unatenda kinyume na Mungu. Leo unatenda kinyume na Mungu. Leo unategemea kumwacha Mungu. Ujue mbele yako kuna mtu amekufa. Ndio maana uko mahali hapa. Nikutie moyo mwana wa Mungu, mahala ulipo Mungu anakutambua. Uko kwenye idadi na daftari la Mungu, uko kwenye miliki ya Mungu. Wewe ni wa thamani mno. Kumbuka aliyofanywa pale.
Msalabani mwana wa Mungu. Mambo makubwa. Tumebakiza tukio moja eti la vazi, sio? Na mimi naenda kasi, sitakuchelewesha. Vazi. Vazi. Namba 3, vazi. Vazi lina maana nyingi. Ila mimi nimesema vazi ni wokovu au mamlaka. Vazi ni wokovu. Soma kitabu cha Marko sura ya 5 kwa yule mama, soma pale kijana wangu. Vazi ni wokovu. Unalo vazi, hapo ndipo kuna mambo yote.
Marko sura ya 5 mstari wa 25.
Mpaka 28.
Tasoma.
Amina.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Amina.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya vazi. Vazi ni wokovu. Pale kwenye maelezo yale, kwenye lile neno ambalo mtume amesema, Biblia inasema yule mama alikuwa na mateso ya siku nyingi. Lakini ninachotaka kusema kwako, ninachotamka kwako leo, alitamka neno moja tu: nataka niguse vazi la Yesu nitapona. Hilo. Nataka niguse vazi nipone. Nimetupa fedha yangu nyingi, nimeacha kazi zangu nyingi, nilikuwa na biashara yangu nzuri, sasa nimeshinda, sijui lolote, dira yangu nimepoteza, nimekwenda kwa matabibu, hakuna lolote. Sasa nikigusa vazi lake tu, ile tu ilifanya kazi. Nikigusa vazi lake tu nitapona. Yesu, yule mama alipoligusa ile vazi, na katikati msongamano wa watu, haijulikani Yesu yuko wapi. Katikati hapa kuna watu wengi. Mama yule alipoligusa ile vazi, alipenya mpaka akampata, akagusa ile vazi. Yule mama akapona sawasawa na neno lake. Tunajifunza nini pale? Ukishaokoka na mwanaume Yesu amekufia msalabani, mwanaume Yesu ameshamrekebisha mwili wako. Mpendwa, ni kitu gani kitakachopita mbele yako? Ni magonjwa ya namna gani yatakapokutesa?
Yatakavyokutesa, magonjwa ya namna gani, jambo gani litakalosimama mbele yako mpaka ukakose amani? Hebu nikutie moyo kwamba kuna mtu amekufia, kuna mtu anashughulika na wewe. Hapo ulipo mbingu zinakufahamu, hapo ulipo Mungu anashughulika na mwili wako. Pamoja na kwamba unaona ni kama Mungu hakuoni, Mungu ni wa wakina fulani, wewe ni wa kwanza kwa Mungu kuliko yule wa pili. Mungu alitengeneza akili yako ili kumjua Mungu. Mungu alitengeneza mwili wako ukatakasika ili kwamba uwe na haki mbele za Mungu, usiwe na hatia mbele za Mungu. Nikutie moyo mwana wa Mungu, hakuna kitakachopita mbele yako, hakuna kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Hapo ulipo mbingu zinakufahamu na Yesu anakufahamu. Ndio maana ukisoma Yohana 14 ule mstari wa kwanza na kuteremka chini, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, kanisa la Mungu. Kama mmemwamini Mungu niaminini na mimi. Haleluya. Kundi lote haleluya. Kama mmemwamini Mungu niaminini na mimi. Ninakwenda kuandalia mahali, ninakwenda kuandalia makao, ili nilipo na ninyi muwepo. Leo unapanga kumwacha Yesu. Leo unakuwa una sita sita kutoa zaka, una sita sita kutoa mchango, una sita sita kumwimbia Mungu, una sita sita eti kwamba sio karama yangu hiyo, sio karama yangu. Una karama gani wewe ulipoitwa na Yesu? Na Biblia inasema kila utakapoitwa Mungu anaweka kitu ndani yako. Mimi Mungu kwangu ameweka yani kuhubiri, kufundisha. Hicho ndicho ninatamani. Tena Baba, napenda hata nipange tu moja kwa moja. Hiyo ndiyo karama yangu Mungu ameweka humo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndiyo karama yangu. Mungu ameweka nini kwako? Yule mama akasema, nikigusa vazi lake tu nitapona. Nikushuhudie. Mimi wokovu wangu niliugua sana. Mama anafahamu. Waganga na waganga, nimepelekwa na kaka yangu. Ugonjwa wangu ulikuwa sio wa kukaa kwenye kiti namna hii, ni kulala chali na kindika miguu, hakuna kulala. Basi nimeenda kwa waganga wengi na tunakumbushana habari ya vazi, maana yake ni wokovu. Waganga na waganga, ninakwenda napona kidogo, narudi ugonjwa vile vile. Mganga wa mwisho nikamwamini sana kuliko wale wa kwanza. Kabla hajaniponyesha nikatoa mela. Mela maana yake ni ile sijui wanahitaji ile, nikatoa kabla, maana naona matokeo ni mazuri. Nufu mie mela kabla sijapona vizuri, nikapona kabisa. Bado nikakaa mwezi mmoja, wana wa Mungu, ugonjwa ukarudi tena ukawa zaidi kuliko ule wa kwanza. Mama alikuwa ameokoka siku zile, nikamwambia mama, sasa nataka. Unajua kila jambo mpaka utake mwenyewe, sema mimi. Unajua kila jambo mpaka utake mwenyewe. Utake, nikataka, sasa nataka. Mama, nipeleke kanisani kwenu, nataka niokoke. Nataka nimuone huyu Yesu. Nataka niokoke. Nifulie shati langu lile jeupe na ile suruali yangu. Mama akanipeleka. Cha ajabu, nilipoingia kanisani, si wale wageni wanaingia wanakaa, mimi nikakaa hapa, nikamkodolea mhubiri kuliko wote. Nilichoweza kukifanya pale labda makofi, ila kusifu na nini na washangaa, ila mnamkodolea mtumishi wa Bwana wa Mungu. Niko hapa. Niliingia na ujasiri.
Nataka nipone tu. Pamoja na kwamba nilikuwa sikai namna hii, siku hiyo nilikuwa nimekaa hapa najikaza, kiuno kinakatakata kama mapanga, maana nilikalia mambo kwenye Kiswahili sijui ile mambo, yaani kule kumiti tunachonga chonga hivi tunachonga kwenye Kiswahili sijui, najua kusukuma mambo tunachonga. Sasa nilikuwa naenda kwa waganga naambiwa umekalia mambo. Mambo ngapi? Mambo nne. Ndio maana nilienda kwa waganga, huyo unapona, unarudi unaganga, yule wa mwisho nikamwamini zaidi. Siku chache nikarudi nikamwambia sasa nataka. Nilipofika pale kiuno kinakatakata, nikajikaza, nikasema kitu nilichokuwa ninakifanya pale nafanya tofauti. Nimemkodolea mchungaji hapa, naangalia kuliko wote, nashangaa pale tunapiga vipi, wanasifu mimi vipi? Waliposema wagonjwa wote wapite mbele, nikawa wa kwanza. Na bahati nzuri ilikuwa ni semina, nikapiga magoti pale, nikaenda. Lakini siku ya mwisho mtumishi wa Bwana akasema kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, nikawa wa kwanza. Najua kila neno la Mungu uwe wa kwanza, sema amina. Kutoa zaka uwe wa kwanza, sema amina. Kwenda kwa mchungaji uwe wa kwanza, sema amina. Haleluya! Haleluya! Uwe wa kwanza. Uwe wa kwanza. Uwe wa kwanza, uwe kihelehele kwa Yesu. Mtumishi wa Bwana aliposema sasa tunakwenda kupokea Roho Mtakatifu, nilipowekewa mkono namna hii nikapoteza fahamu. Kuja kushtukia nilichokuwa ninajua, Yesu yule mwanaume aliyenifia, aliyepigwa mjeledi na akili amenibadilisha, sasa anakwenda kutoa ile akili aweke nyingine. Nasikia kama moto unawaka mwili wote, moto unawaka mwili wote. Kuja kutahamaki hamna hata mmoja. Kanisa lote limeenda nyumbani, amebaki mke wangu tu na wachungaji wote, mgeni na mwenyeji, na tunakodoa macho namna hii. Uwe wa kwanza kwa mambo ya Mungu. Mwambie mwenzako uwe wa kwanza kwa mambo ya Mungu. Uwe wa kwanza kwa mambo ya Mungu. Haleluya! Hapo ulipo ujue mwanaume amekufia msalabani. Ujue mwanaume Bwana wa mabwana amekufa msalabani. Hapo ulipo anakuona na mbingu zinakufahamu na mbingu zinakutambua. Msomaji wangu, naomba usome neno la mwisho sasa, nakaribia kumaliza. Haleluya! Wana wa Mungu wamenielewa. Wafalme wa Pili sura ile ya ngapi? Sura ya pili. Wafalme wa Pili, habari ya vazi. Habari ya vazi. Vazi ni wokovu na mamlaka. Hapa ulipo una mamlaka, ndio maana mapepo yanakuja hapa, tunayaamuru kwa jina la Yesu, mapepo yanatoka. Hayo ni mamlaka. Kila kitu tunakiamuru na kinatendeka. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 hadi 14.
Soma. Eliya akalitwaa vazi lake juu.
Eliya akalitwaa vazi lake juu.
Rudia. Eliya akalitwaa vazi lake la juu,
Akalitwaa vazi lake la juu,
akalikunja, akayapiga maji,
Endelea.
yakagawanyika huku na huku,
Akagawanyika huku na huku, akayapiga maji kwa ile vazi, maji yakagawanyika.
na hao wawili wakavuka pakavu.
Amina.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
12.
Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili,
Akayararua.
vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya
Akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia,
lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani,
akasimama kwenye ukingo wa Yordani,
akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Amina.
Naye aliyoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha
Eliya akavuka. Naomba tuvuke na Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako tutavuka na Yesu. Mwambie mwenzako tutavuka na Yesu, kwa sababu tunalo vazi. Amina. Mungu akubariki. Tumesoma habari ya Eliya. Eliya na Elisha walikuwa watu na ndugu yake na rafiki yake, lakini Eliya akamwambia, Bwana, unajua nataka kuondolewa mimi, lakini nataka uombe chochote kwangu nitakupa. Nataka kuondoka mimi na kwenda kwangu huko na kwenda kwa Baba. Uombe lolote, uombe lolote, nitakupa. Mungu tuliye naye aliyetufia msalabani ametuagiza tumuombe lolote, tuombe chochote, tumuombe, tumuite, maana anajua kupigwa kwake, kugharamika kwake, hataki hasara. Kila alichokitafuta kwa wanadamu ni hawa, ni kundi dogo hili. Sasa Mungu anasema muombe, mwambie nini mbele yako kimekusibu, familia yako, ndoa yako, mwambie Mungu aliyekufia msalabani, amemwaga damu yake kwa ajili yako. Leo unakaa unanyamaza, Mungu anahuzunika. Mungu anaona mioyo yetu ipo, lakini hatumwambii. Wewe ni wa thamani kwa Mungu. Nafikiri kwamba ninavyoona mbele yangu jambo hili, Mungu ameniambia nikukumbushe kwamba ni wewe ni wa thamani kwa Mungu, ni wa thamani mno kwa Mungu wewe, ila hujitambui, na hata kama unajitambua basi ni sehemu ndogo sana. Ni wa thamani kwa Mungu. Kumbuka taji ya miiba imefanyaje? Kumbuka mjeledi, kumbuka lile vazi ulilo nalo sasa. Tegemea kumwacha Yesu, umepungukiwa nini? Maneno ya mitaani, ulokole hauna faida. Kumbuka, kumbuka, mbele yako kuna wili kwako, kupendeza kwako, kuna mwanaume amekufa. Unalo vazi, una uwezo wa kuvuka jambo lolote linalovuka mbele yako. Mto Yordani yuko mbele yako, una haki ya kuvuka, una uwezo wa kuvuka, maana uliye naye watu wanamuogopa. Haleluya! Uliye naye watu wanamuogopa, wanamuogopa wachawi. Haleluya! Uliye naye aliyekufa msalabani. Ninaposoma Biblia Bwana alipokuwa pale msalabani, wanaume wa wanaume akainamisha kichwa namna, akamtazama mama yake, akamwambia, mama, Mtazame huyu, mimi narudi kwa Baba. Kisha akamaliza akamtazama Yohana. Yohana, muangalie mama yako, mimi sintarudi. Siku ya kurudi ninalirudia kanisa. Haleluya. Ninaposoma pale ninajikunja kumwogopa na kuogopa mambo ya Mungu na kuwa na hofu mambo ya Mungu. Kumbe Yesu anarudi. Akamwambia mama yake, mkumbuke huyu, ninarudi. Akamwambia Yohana, mwangalie mama yako. Biblia inasema Yohana akachukua, akaenda kumchukua mama yake, akaenda kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani mno, ni wa thamani mno. Uliye naye ana nguvu, uliye naye anaweza kukuvusha, anaweza kukuvusha kutoka upagani kwenda utakatifu. Tayari leo ninaposema na wewe umeshavuka, ni wewe, labda ushindwe mwenyewe tu. Dunia nayo inakuangalia wewe, dunia nayo inakukodolea wewe. Unaona ya duniani ni mazuri kuliko ya Mungu. Nimekuambia kwamba uwe wa kwanza kwa mambo ya Mungu. Tumesoma habari za Elisha. Eliya akamwambia, omba lolote, nipe roho yako. Akasema, umeomba kitu kigumu, umeomba kitu kigumu, umeomba roho. Mbona umeomba kitu kigumu sana? Mbona umeomba neno gumu mwenzangu? Lakini Eliya akamwambia hivi, lakini ukiniona ninapaa nitakufa, usiponiona bye. Eliya akamwambia hivi, umeomba neno gumu, lakini inawezekana ukiniona. Alipopaa Eliya kwenda, nakwambia Elisha alikodoa macho na akamuona huyo gari la moto na farasi za moto zikambeba Eliya. Elisha akaziona anakwenda, na aliambiwa, kumbuka, aliambiwa ukiniona nitakupa, usiponiona basi. Inatufundisha nini pale wana wa Mungu? Kutembea na Mungu ni kazi, mpaka utake mwenyewe, sio kuingia kanisani na kukaa namna hii haitoshi, mpaka utake. Nataka nimuone Mungu. Nafsi yako bila mume wako, mke wako, baba yako, ukitaka kumuona Mungu unamuona aliye juu. Sema amina. Ukitaka. Bartimayo akasema nataka. Mimi nikasema nataka niokoke, fua shati langu niende kanisani, nataka nipone ugonjwa huu. Mpaka leo ninavaa suti namna hii, ni mzima kabisa. Ule ugonjwa haujarudi, umeondoka, umeenda juu kabisa, maana ndani yangu nina mwanaume asiyeshindwa. Haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe ni wewe, ni wewe tu, wewe tu. Lakini ukumbuke hapo ulipo kuna mtu amekufa kwa ajili yako, kuna mtu amemwaga damu kwa ajili yako. Naomba nakutaka nikutie moyo, twendeni kwa Baba, tumtumikieni Mungu. Tunalo vazi, tutavuka tu, tutavuka, tutavuka. Katikati ya ndoa yetu Mungu anasimama, katikati ya biashara zetu Mungu anasimama, katikati ya familia zetu kukosa chakula Mungu anasimama. Haleluya! Katikati ya chakula, siku moja miaka ya nyuma ikakosekana chakula, ikakosekana chakula kwenye nyumba yangu. Tuna mke wangu pale sebuleni, mama, leo hamna hata mia nyumbani. Na kushuhudia yule aliyekufia msalabani anaweza kufanya lolote kwako ukimuomba. Haleluya! Hakuna chochote. Tufanyeje?
Mama akatazama hivi, mimi nikatazama hivi sebuleni pale, tukamwambia Mungu hatuna chakula leo, watoto wameenda shule. Nikatoka kutembea kwenye lami lami huku, nikakwambia kama huna chakula nyumbani, hata kutembea kwako unasutukia kujuu, unafanya mikono namna hii, kisha umeinama. Haleluya. Natembea tembea na rudi, hata mwenzangu umepata chochote, hamna. Turudi kumwomba Mungu. Tukaliitia jina la Yesu. Ninayoyasema shahidi ni Yesu wangu, ninayokusimulia, ninayokushuhudia, hakika Mungu anajua. Tukarudia mara ya pili saa 6 kamili, bado tunatoesha tu magoti, tunasimama namna hii. Hodi, karibu kuona mtu mmoja ana debe la mahindi. Hodi familia hii, karibu. Nikambonyeza mwenzangu, nikachangamka kwenda kumpokea. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya, karibu. Nikafungua, tumshukuru Mungu, tukamshukuru. Huyu nakodoa macho kuliangalia lile debe. Kumaliza hivi tukasema amen, amen. Akafikiria labda wote tulikuwa tumefunga nini kwa nalitazama debe la mahindi. Ni debe kweli la mahindi kweli? Amen, tukasema wote amen. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa naenda Kahama, nimefika Mondo, Mungu akasema na mimi, familia hii nilipe chakula. Akaenda mfukoni akatoa shilingi 1000, hii ya mboga, hii ya kusaga. Kainama tukana, basi tumshukuru Mungu. Uliyesema na Mungu wako hivi alivyoliona familia hii. Mungu alivyosema na wewe ndio yaliyotokea hapo. Tukamshukuru baba watu akaenda. Mama akachangamka kwenda kusaga 500, akaleta dagaa, watoto wakaja, tunaimba haleluya nyumbani. Haleluya! Haleluya! Piga tano mwanangu. Kuna mtu amekufia. Kuna mtu amekugharamikia kwa gharama. Hebu tuwe kumuomba. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Eliya akamwambia Elisha, ukiomba, ukiniona nitakupa, usiponiona bali. Elisha akamuona, akafanywa jambo kubwa. Lile vazi, Biblia inasema akalalua yale mavazi yake, akakamata lile, maana yake ni wokovu. Akalalua lile vazi la kwake, maana yake ni yale mavazi ya kawaida. Akakamata vazi mamlaka. Alipofika kwenye mto Yordani, lile vazi la Eliya lilopewa, akatamka neno moja, yuko wapi?